Kaunti ya Baringo sisi ndio tunajua mambo ya 24 years. Sisi ndio tunajua kumanufacture rais akae 24. So wakicheza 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 wakicheza, hata tunasambia wewe rais, endelea kidogo.
Unajua mimi nasikia, mimi naona ule mtu tulifukuza bado anaongea hapo. Mwingine anasema sijui nini hapo. Oh my, kuona nchi yenye mtu anaenda term moja. Hakuna hiyo. Wataruka juu chini. Lakini mambo itakuwa sawa.
Ni matamshi ambayo yamezua tumbo joto mitandaoni na kuwakera baadhi ya viongozi akiwemo seneta wa Nairobi Edwin Sifuna, akibaini kuwa haiwezekani rais kutawala zaidi ya mihula miwili, kwani Wakenya walioko leo sio kama wale wa karne za 80 au 90.
Nobody can stand somewhere and tell us they will manufacture another president for 24 years. It will not happen. Honorable Kamket should be told it will not happen. This is not 1980. This is not the generation that they used to sell fear to. The Kenyan of today is a Kenyan who understands the constitution, their rights. They know for a fact that you cannot impose yourself on Kenya.
Na kutokana na matamshi ya mbunge wa Kapseret Oscar Sudi kuwa angekomesha mienendo ya vijana ya kuchora vibonzo vya rais kwa siku 3.
Kwa sababu ile maneno iko kwa mtandao siku hizi ukiona, halafu mtu mmoja watu wanasimama, watu wachache hapo, oh rais anafanya hii, oh maneno ya abduction, oh maneno ya nini. Wangenipatia hiyo docket hiyo ya usalama siku 3 peke yake. Hiyo watoto na ujinga hiyo ya kuchora vitu kwa maneno itaisha.
Hiyo watu wakileta ya kisirani, kamata. Kwani iko nini? Watafanya nini? Kenya haiwezi kuendeshwa na ukorofi. Lazima Kenya iendeshwe na ukweli.
Sifuna ameshikilia kuwa Wakenya wamepewa uhuru wa kuikosoa serikali na hamna sheria iliyowekwa ya kutomheshimu rais au kumdhalilisha kiongozi yeyote.
The reason why they are abducting these young people is because there is no law that exists that says you cannot insult a leader. There is no law that says that you cannot insult the president. In fact, our High Court has already said that the freedom of expression extends to insults. The freedom of expression does not mean I have to be nice to you. It doesn't mean that I am forced to say things that you want to hear. Freedom of expression means I have to speak the way I see things.
Akimtaka Rais Ruto kutimiza aliyowaahidi Wakenya au
They're going to take him down. If there's anybody to be blamed for the one-term presidency of Ruto, it will be Kamket, it will be Oscar Sudi, and the likes who are surrounding him there, giving him bad advice, including my uncle Atwoli.